Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Katika darsa iliyopita tulizungumzia Suratu Tariq mpaka tukafika katika aya ya 10. Leo hii insha Allah tutamaliza Suratu Tariq na tunaweza kuitafsiri Suratul A'la kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema was-samai dhati raj'i, na hapa na mbingu yenye mvua ya kurudirudi, mvua ya kuregea na kuregea. Wal ardi dhati sad'i, na hapa na ardhi ambayo ina mipasuko. Innahu laqawlun fasl, hakika hii Qur'ani ni kauli bainifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema wassamai dhati raj'i, na hapa na mbingu yenye mvua ya kuregea regea. Sisi tunavyojua katika lugha ni kuwa as-samaa ambayo ni mbingu, kawaida maji hayatoki mbinguni, bali yanatoka angani, ikatoka katika sehemu ya anga ambapo ni katika mawingu, yani mawingu. Lakini samaa katika lugha ni chochote ambacho kiko juu. Ni kuwa hapa ina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa mawingu yaliyo juu mbinguni ama angani, ambayo imebeba maji, kisha haya maji hurudi na kurudi. Ni nini faida ya mvua kurudi mara kila mara? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Wanazuoni wanaosema kuwa hakika mbinguni kuna riziki yenu na kuna janna ambayo mnaahidiwa, ina maana katika mbingu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika qadar ya kila mmoja riziki yake itamshukia. Ni kuwa mtu katika maisha yake huwa kuna mambo mawili, huwa kuna mambo ambayo yanatoka mbinguni, ima ni qadari ya mtu ama riziki ya mtu. Kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria katika mbingu na akaandika katika Lauhul Mahfudh ambayo katika mbingu ya saba, na juu ya hiyo mbingu kuna ma tuadun, yale mnayoahidiwa katika janna. Kisha hapa anasema wasamaa, na hapa kwa mbingu dhati raj'i, ambayo ina mawingu yanayoleta mvua ya kurudi na baada ya kurudi. Ina maana kuwa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku riziki kwa kiasi fulani ili amruzuku tena kwa kiasi fulani mpaka itakapomalizika riziki yake ndo mtu hufa. Wal ardhi, na ninaapa na ardhi dhati sad'i, ambayo ina mpasuko. Wanazuoni wanasema kuwa ardhi inakuwa na mpasuko mara mbili. Mpasuko wa kwanza wakati watu wakipanda, na wakati mwingine ni mpasuko mmea ukichipukia. Kwa mfano kama kuna miche ama mbegu ikianza kupasua ardhi, na subhanallah, Allah anaonyesha katika hizi aya ukubwa wa kudra yake na uwezo wake. Ni kuwa mti wowote Ukianza mpasuko hupasuka kiasi cha ule mti, kisha baadaye ukaona kuwa mpasuko ule huzidi na ukazidi kulingana vile mti unavyoenda. Na wanazuoni wanasema katika faida ya kupasuka kwa ardhi ni kule kutoka kwa mimea na kuingia kwa hewa na kuingia kwa maji. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa ardhi ambayo ina mpasuko, anaapa ardhi inakuwa ni vitu ambavyo vina faida vinavyoturudia sisi wenyewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuapa ila jambo hilo huwa lina uzito wake. Kwa hivyo ni kuwa watu ambao wataijua ni wale wanaosomea mambo ya ardhi na ukulima na mengineyo. Katika kiapo hichi cha pili tunaona kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ya kuwa hakika innahu, hakika hii Qur'ani la qaulun faslun, ni neno la kubainisha kati ya ukweli na ubatil, kati ya Uislamu na imani na ukafiri. Na hii Qur'ani ndio inapambanua kati ya walio katika haki na kati ya waliopotoka na kayacha haki. Wama huwa bilhazm, wala Qur'ani hii si upuzi. Si upuzi kivipi? Kuna watu waliodai kuwa Qur'ani ni mashairi, wakasema innahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama huwa biqauli sha'ir, wala Qur'ani si maneno ya wana mashairi. Na katika suratu Shu'ara asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun, na wana mashairi hufuatwa na wale wapotofu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun, kwani hamwaoni katika kila nyanja wanaingilia mambo ambayo, yani kila jambo likitokezea wanazungumzia. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, na kuwa wao husema yale awasiyofanya. Kwa hivyo katika mashairi tofauti ya hikma, hikma yazungumza na akili, lakini mashairi yazungumza na atifa, yazungumza na mijadi. Ni kuwa mtu anapotolewa yale mashairi anazungumza wakati ambapo kuna msisimko wa nafsi, ndio mashairi yanafuatilia katika maneno ambayo ni hawa, ni matamanio ya nafsi ya mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama huwa bilhazm, wala si upuzi. Ina maana kuwa haya maneno yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayakutoka kwa mtu binafsi yakawa ni upuzi, ima upuzi wa mashairi ama Qur'ani ikawa ni upuzi ya utungo za watu akajitungia. Kwa mfano visa vya paka na panya, visa vya Alfu Lela Ulela na visa vingine ambavyo sivyo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hayana mazingatio na mashiko. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuepusha akisema innahu laqaulun, hakika hii Qur'ani ni kauli. Katika zama zilizopita watu walikhtalifiana, je, Qur'ani ni kauli ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ama ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kiko kando, wala hakina utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tofauti ya kuwa Qur'ani iwe ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama iwe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa inapokuwa kauli ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunathibitisha kuwa Allah alizungumza haya maneno, alizungumza mwenyewe, akamwambia Jibrili ayazungumze vile alivyozungumza, ayanukuu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asipunguze neno wala herufi. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayasema vile vile, hakupunguza neno wala herufi wala aya katika Qur'ani hajapungua. Sasa katika hii sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala akithibitisha kuwa Qur'ani ni kauli yake, na kauli ni sifa ya maneno ya vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yazungumza. Lakini ukisema kuwa Qur'ani iwe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ina maana ni kitu ambacho kiko mbali naye Subhanahu wa Ta'ala, wala si sifa katika sifa zake, wala mtu hafai kuapa nayo.
Kwa sababu kuapa kwa makhluk inafaa mtu asiape isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuapa kwa jina la makhluk haifai, bali yafaa mtu aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaona kuwa tunakubalika kuapa kwa Qur'ani kwa sababu ni sifa miongoni mwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Ibilisi laanatullahi alayhi alipojua kuwa mtu anaweza kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ama anaweza kuapa kwa sifa, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufukuzwa, wa izzatik la ughwiyannahum ajma'in, na hapa kwa utukufu wako ambao ni sifa katika sifa zako. Ina maana kuwa aliapa kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala akitambua kuwa utukufu ni sifa miongoni mwa sifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama vile kauli na maneno ya Qur'ani ni sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu anaweza kuapa kwa Qur'ani, mtu anaweza kuapa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kuapa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innahu, hakika Qur'ani hii la qaulun, ni maneno, faslun, ambayo ni bainifu inayobainisha kati ya haki na batili. Wama huwa bilhazm, wala Qur'ani sio upuzi. Innahum, hakika wao makafiri, yakiduna kaidan, wanapanga vitimbi. Hakika wao wanafanya vitimbi na wakapanga vitimbi na wakatenda vitimbi. Wa akidu kaidan, lakini mimi nawalipa vitimbi vyao. Allah subhanahu wa ta'ala la yusnadu ilayhi asharru ibtidaan. Angalia katika Qur'ani tukufu na maneno yanayokuja katika Qur'ani kulingana na maovu ambao watu wanafanya. Ikiwa Mwenyezi Mungu ataleta kuwa innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan, ikiwa wao wapanga vitimbi na mimi napangia vitimbi kinyume na walipiza vitimbi vyao. Kwa hivyo mtu hawezi kusema Mwenyezi Mungu ana vitimbi. La, la yunsab ila Allah sharra ibtidaan. Angalia mfano Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha katika suratul Fatiha ni kuwa mema yananasibishwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja na maovu hayanasibishwi kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta, njia ya wale uliowaneemesha, alaihim ghairil maghdubi alaihim, sio wale waliokasirikiwa. Hakusema ghairi alladhina ghadibta alaihim. Kwa hivyo ni kuwa hakumnasibishia shari ya kukasirika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kukasirika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, thumma matu wa hum kufar, na kisha wakaafa ilhali ni makafiri, ulaika alaihim la'natullah, wao wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana kuwa katika aya nyingine nasema alaihim ghadabun, na wao wana hasira. Ina maana kuwa hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahum adhabun alim, na wanastahiki adhabu yumizayo. Kwa hivyo ina maana kuna vitu ambavyo anasibishiwa Mwenyezi Mungu baada ya kuonyesha vitimbi vya watu fulani, kisha akaonyeshwa kuwa Mwenyezi Mungu amekasirika kwa sababu ya hili, ama Mwenyezi Mungu amefanya kadha kwa sababu ya hili. Lakini la yunsabu ila Allahi sharru, hanasibishiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shari ibtidaan, kutoka mwanzo. Huwezi kusema kuwa Mwenyezi Mungu yakasirika, bali utasema kuwa ikiwa mtu atafanya kadhaa, basi Mwenyezi Mungu atamkasirikia. Ama ukisema mtu ikiwa atapanga vitimbi ataingia mwenyewe katika vitimbi, ina maana kuwa Mwenyezi Mungu atamlipiza katika vitimbi vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum, hakika wao, yakiduna kaidan, wanapanga vitimbi, wa akidu kaidan, na mimi napanga vitimbi, yani vya kuwalipa vitimbi vyao. Famahilil kafirin, wape muhula, wape muda, Waliokanusha ambao ni makafiri waliokataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amhilhum, wape muhula, ruwaidan, kidogo, yani wape muhula kidogo, wape muhula ambao wape msingi katika hii dunia, ni kuwa dunia ni mapito na ni muda mchache sana. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatupa umri. Ukiona mtu ambaye ni mzee wakuta kuwa amefika miaka 80, miaka 70, lakini kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umru ummati, umri wa umati wangu huu ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 na 70. Sasa utakuta miaka hii 70 na miaka hii ambayo ni 80 ama 60, 70 mpaka 80, mtu akafika miaka 100, 120, kisha akiingia kaburini ataketi makarne na makarne, pamoja na kuwa kiama ni karibu, lakini ataketi muda kupita ule muda alioishi duniani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema amhilhum, wape muhula mchache sana. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha katika aya nyingine akisema inna kafainaka almustahzi'in, hakika mimi ninakutosheleza na wale wanaofanyia istihzai. Na aliwapa muda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka, ilikuwa ni muda miaka 3 tu, wakawa wakiingia katika vita vya Badr, wengi wao katika wale waliokuwa ni mabwenyenye katika Quraishi wakashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Kumekhtalifiana kati ya ulama, wana ikhtilafu kubwa kuhusu bismillahir rahmanir rahim. Je, ni katika Qur'ani na katika kila sura ama sio katika kila sura? Yule aliyeshikilia ngumu zaidi katika ulama kwa bismillahir rahmanir rahim ni katika Qur'ani na ni katika suratul Fatiha na ni katika kila mwanzo ya sura ni al-Imam Ash-Shafi'i. Imam Shafi'i anasema kuwa bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Qur'ani na ni aya katika suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii ni bila shaka, lakini katika mwanzo ya sura tofauti tofauti, baadhi ya ulama wanasema kuwa bismillahi ni sura, ni aya, lakini bismillahi hii kuwa aya ni aya ambayo inapambanua kati ya sura mbili, yaani imeanziwa sura kwa sababu kujulisha kuwa sura ile ishamalizika, kwa hivyo yaanza sura nyingine. Imeteremshwa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim katika kichwa cha kila sura, mwanzo wa kila sura. Kwa hivyo ni bismillah katika mwanzo wa kila sura, lakini katika Fatiha, suratul Fatiha wamekhtalifiana wanazuoni. Baadhi wakasema kuwa haimo katika suratul Fatiha, na ni jumhur wanaosema hivyo. Jumhur tunamaanisha kuwa walio wengi katika ulama wanasema kuwa bismillahir rahmanir rahim sio katika suratul Fatiha, na dalili zao ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimegawanya sura ya swala ambayo ni suratul Fatiha baina yangu na baina mja wangu nusu mbili, nusu kwa nusu. Fa idha qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, anaposoma mja wangu akasema alhamdulillahi rabbil alamin, qultu, nasema hamidani abdi, amenishukuru mja wangu. Na anaposema athna alayya, anaposema arrahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema athna alayya abdi, anasema mja wangu amenisifu kwa mimi ndio mwingi wa rahma, mimi ndio mwenye kurehemu. Na anaposema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho, siku ya malipo, siku ya Kiyama, Allah anasema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Kwa hivyo wanazuoni wanasema mahalu shahid Sehemu ambayo tunaangalia katika hadithi hii ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza aya hii ama sura hii kwa alhamdulillahi rabbil alamin, wala hakuanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Ina maana bismillah ni aya kivyake, lakini ipo katika mwanzo wa sura, lakini ni kuwa sio aya katika suratul Fatiha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuwa nimegawanya sura ya swala kati yangu na mja wangu mara mbili, alianza na alhamdu, hakuanza na bismillah. Na kisha dalili ya pili ni kuwa imepokewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatamki kwa jahran, hatamki kwa sauti ya juu mwanzo wa kusema bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha wala sura nyingine. Alikuwa akianza moja kwa moja alhamdulillahi rabbil alamin, lakini bismillah alikuwa akisoma kisiri a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim. Anapoanza kisomo kwa sauti anaanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii, katika sura hii, sabbih isma rabbikal a'la, isabihi, litukuze jina la Mola wako aliye juu zaidi. Litukuze jina la Mola wako aliye juu zaidi. Sabbih isma rabbikal a'la ilipoteremka, Mtume sallallahu sallam akasema kuwa ij'aluha fi sujudikum, iwekeni subhana rabbiyal a'la, useme subhana rabbiyal a'la katika sijida zenu. Sasa utakuta mtu anaweza kusoma fasabbih bismi rabbikal azim ama sabbih isma rabbikal a'la, akasema subhana rabbiyal a'la. Haifai mtu kusema baada ya kusoma sabbih isma rabbikal a'la, haifai kusema ikiwa una kwenye kisimamo ile hali unaswali ukasema subhana rabbiyal a'la, haifai. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuelekeza ni wapi sehemu ambapo tutasema subhana rabbiyal a'la, ni kuwa tutaisema wakati tumesujudu. Kwa hivyo ukiwa umesujudu unasema subhana, ametakasika, rabbiyal a'la, Mola wangu aliye juu. Kwa hiyo hapo ukisema sabbih isma rabbikal a'la, litukuze jina la Mola wako aliye juu, ina maana kuwa mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala na umtakase. Na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake tasbih. Unaposema subhanallah ama subhana rabbiyal a'la, inafaa uwe unazingatia haya. Jambo la kwanza, ujue kuwa Mwenyezi Mungu ametakasika. Mwenyezi Mungu ni msafi, hana sifa chafu aliyobandikizwa. Katika sifa ambazo amebandikizwa ni kuwa sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu ana mwana, kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Miongoni mwa waliosema haya ni washirikina, wakasema kuwa malaika ni watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuamrisha sisi Waislamu tumtakase na yale wanaosema washirikina ambao ni wajinga, hawajui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamtakasa, tunathibitisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana mke, hana mtoto, hana kufu wala hana wa kumfanana. Kwa hiyo tunamtakasa Mwenyezi Mungu na zile sifa mbovu ambao washirikina wamembandikiza, kama sifa ya kuwa malaika ni watoto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, na wamejalia kati yake na majini ama kati yake na malaika na viumbe wasioonekana. Aljinna katika lugha ya Kiarabu hata malaika wanaita jinna. Kwa sababu gani? Sio kwa maana kwa majini, lakini ina maana kwa wasioonekana, viumbe visivyoonekana ambao vimefichika. Na ndio maana yake mtoto akiwa tumboni anaitwa janin, ni mtoto ambaye bado yuko tumboni amefichika. Anapozaliwa na anaitwa walad, unaona, ama ghulam akiwa ni wa kiume, ama binti akiwa ni wa kike. Kwa hivyo janin ni mtoto ambaye amefichika ndani ya tumbo akiwa bado yuko matumboni.
Ndio maanake Allah subhanahu wa ta'ala akasema hapa waja'alu, na katika sifa mbovu ambao makafiri ama wale washirikina waliokuwa wakiabudu masanamu wamejalia katika sifa mbovu ya kumbandikiza Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alu bainahu, baina ya Allah subhanahu wa ta'ala wamejalia kuwa wa baina aljannati, na baina ya majini ama baina malaika ambao hawaonekani kwa sura za kimalaika mbele za watu, nasaban, wakasema kuwa ni nasaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wao wamewajalia malaika kuwa ni wanawake. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamejalia wakabandikiza malaika ambao ni waja watukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mitume ya Mwenyezi Mungu kama vile Jibril alayhi salam, mitume ya Mwenyezi Mungu kama vile Israfil na wengine katika Mikail kama wengine na wengine katika malaika, wakaweka kuwa ni wanawake. Ashahidu khalqahum, je, wameshuhudia umbile lao? Satuktabu shahadatuhum, utaandikwa ushahidi wao, wayusaluna, watakuja ulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah anavyosema sabbih isma rabbik, litukuze na litakase jina la Mola wako, ina maana kuwa ule uchafu waliobandikizwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawashirika, kuna miungu ya kumsaidia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa katikati na kati ya watu na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa tuviondoe vitu kama hivi, tumtakase Mwenyezi Mungu awe ni mtakatifu ambaye ni mtukufu, hana sifa ambazo ni sifa za nuksan, sifa za upungufu. Kwa nini ama kwa hikma gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataa kuwa na watoto? Kwa sababu mtu kawaida kuwa na mtoto ni kuwa atakapokuja kuzeeka atahitajia msaada wa mtoto wake. Wallahu ghaniyun 'anil alamin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, hahitaji walimwengu. Kisha mtu ikiwa atakuwa na watoto lazima atakuwa na mke. Watoto huwezi kuwa nao bila mke. Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza, anna yakunu lahu walad, atakuwaje na watoto? Walam takun lahu sahiba, na hakuwa na mke. Ina maana kuna kitu kinaitwa ilzam, ni kuwa mtoto hapatikani bila mke. Mtu mume hawi na mtoto bila mke. Na katika historia kuna wanaume ambao wamezaliwa kwa mama bila baba, kama vile Isa alayhi salam. Isa alayhi salam amezaliwa bila baba kwa kauli Allah kun fayakun, awe na akawepo. Lakini ina maana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha mtu mume hawi na mtoto bila nani? Bila ya mke. Na kama angelikuwa na mke, waliyadhu billah, walillahi almathalu al'a, angelikuwa na kufu. Ndio maana yake akasema walam yakun lahu kufuwan ahad, hana kufu, hana aliyesawa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hana, ingelikuwa kuna mke, angelikuwa mke huyo pia ni Mungu, na mke angelikuwa ni Mungu, ina maana yule baba pia angekuwa ni Mungu, na huyu mtoto pia angekuwa ni Mungu. Kulikuwa kuna miungu mitatu, ingekuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Kwa hiyo sifa hizi mbovu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumtakase nazo, kwa sababu ni sifa zilizobandikizwa ambazo hazipo. Allah subhanahu wa ta'ala lam yakun lahu kufuwan ahad, hana wa kumfanana wala kufu yake wala jinsia yake yeyote katika walimwengu, yeyote katika kupatikaniwa. Hakuna anayepatikaniwa ambaye yuko sawa na Mwenyezi Mungu, awe ni mwana wa Mwenyezi Mungu, awe ni mke wa Mwenyezi Mungu, hana. Kwa hivyo katika hizi sifa ambazo washirikina walikuwa wamembandikiza, unakuta katika Wakristo wamembandikiza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekufuru wale waliosema katika Wakristo inna Allaha thalithu thalatha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika viungu vitatu.
Yaani ni Mungu anagawanyika mara tatu, akasemekana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ni ukafiri. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru waliosema inna Allaha thalithu thalatha. Ni kwa sababu gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema hivi? Kwa sababu Wakristo waligawanyika mara mbili. Kuna Makatholiki ambao wanasema kuwa Yesu ni Mungu, wao wanasema kuwa unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili kuabudiwa. Wakasema kuwa Mungu, yani Yesu ni Mungu. Na katika sala ya Maria wanasema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Kwa hivyo wao wamejalia kuwa Yesu ni Mungu wa Katoliki. Allah subhanahu wa ta'ala akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryam, hakika wamekufuru Makatholiki ambao wanasema kuwa hakika Mungu ni Yesu mwana wa Maria, wakamwita kuwa ni Mungu. Na wale waliokataa maneno haya wakiongozwa na Martin Luther. Martin Luther aliandika kitabu akiita kwa jina 99 Errors of Catholic. Kuna makosa 99 ya Makatholiki waliokataa Protestants. Wale waliokataa wakasema kuwa Makatholiki katika Ukristo wamekosea. Kwa nini? Wakasema kuwa Yesu ni Mungu. Maprotestants wanasema Yesu ni mtume wa Mungu, lakini ni mwana wa Mungu. Sasa walipokosea ni kusema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Wale walimuita Mungu kabisa, hawa wakamuita si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi hawa akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih Isa ibn Maryam, na akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, wote kwa wawili. Na Mayahudi pia walipokuja wakamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, wakasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, na Mayahudi wakasema kuwa Ezra ni mwana wa Mungu. Historia ya Ezra huyu mpaka Mayahudi wakamwambia kuwa ni mwana wa Mungu ni kuwa Ezra alayhi salam alitajwa katika Qur'ani tukufu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, au kalladhi marra ala qarya, ama kama yule aliyepita katika kijiji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, akaiona ikiteketea yote ikamalizika ikaanguka chini, yani ikawa majumba yote yameteketea, majumba yote yamebomoka. Qal, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni lini Allah ataregesha mji huu ukawa hai baada ya kukufa kama hivi? Yani mji huu umebomoka hivi, je, kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauregesha huu mji uwe ni mji kama vile ulikuwa zamani? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfisha akafa kabisa. Baada miaka 100 akafufuka akiwa ni mifupa, punda wake akawa amemalizika, akawa ni mifupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha namna anavyohuisha maiti. Ikiwa wewe hukuamini kwa ule mji utarudi na utajengwa na ukawa kawaida, jua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha katika nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaq, hakika tuwaonyesha miujiza yetu katika pambezoni ya dunia, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka itawabainikia kuwa hakika hii dini na hii Qur'ani ni haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha Uzair ambaye ni Ezra katika nafsi yake, baada ya kuinuka akamuona kwanza, akawa amerudi kichwa chake, akaanza kurudi kichwa chake, akajiona mifupa ya mwili yake inabovishwa, na akamwangalia yule punda wake akiwa ni mifupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuhuisha yule punda mpaka akasimama na mzigo.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wandhur ila ta'amik, hebu angalia chakula chako, lam yatasanna, haijachachuka hata siku moja, haitakuwa chachu vile vile ilivyokuwa. Baada ya miaka 100 chakula hakijabadilika wala kuchachuka wala kuwa ni kuwa kimeharibika, hakijaharibika. Hapa ndio akasema a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, najua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza kila kitu. Kwa hivyo unapoambiwa sabbih isma rabbikal a'la, mtakase, jitakase jina la Mola wako aliye juu, ni kuwa yale maovu na itikadi ambayo sio walionayo washirikina kunasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mtoto ama ushirika ama kuwa na mke ama kuwa ni wa malaika ni wasichana ambao ni wasichana Mwenyezi Mungu, la abadan. Hivi vitu vitakase ni kuwa uyakatae, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala abaki na sifa kamili ambazo sifa nzuri zinazolingana na utukufu wake. Allah ambaye alladhi khalaqa fasawwa, Allah ambaye ameumba kisha akakipa kila kiumbe umbile lake ambao sawa sawa ilivyotakikana. Angalia Firaun la'natullahi alayhi alipoendewa na Musa alayhi salam, akamuuliza faman rabbukuma ya Musa, ni yupi mola wenu ewe Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Musa alayhi salam akamwambia mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kiumbe umbile lake kisha akakiongoza kile kiumbe. Hutapata siku moja eti ng'ombe yuajipikia sima, ng'ombe atakula nyasi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekeza na akamfahamisha na akampa ilhamu kuwa maisha yako yako hivi. Na simba ana maisha yake ya kuwinda na kula wanyama, na mwanadamu ana ustaarabu wa kupika chakula ambayo kinaitwa at-ta'am al-murakkab, ni chakula ambayo kinapandamanishwa, chakula ambayo kina viungo, chakula ambayo ni kizuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad karramna bani adam, na hakika tumewatukuza wanadamu. Miongoni mwa kuwatukuza wanadamu, fahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba juu ya bara na bahari. Kwenye bara Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia wanyama wa vipando kama vile farasi, punda, ngamia, nyumbu na wengine. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na Allah anaumba wale vile viumbe ambavyo hamvijui nyinyi. Ni kuwa waliambiwa masahaba na tunaambiwa na sisi leo, kuna ndege, kuna magari, kuna mapikipiki, kuna maroket, kuna manini, na vitakuja vingine ambavyo hatujui sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba yeye binafsi kwa mkono wake kama alivyomuumba Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kwa kauli yake kun fayakun, kuwa na kikawa, kama vile alivyoumba nyasi na miti na mingineyo. Hakuumba kwa mkono wake, ameumba kwa msemo wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kwa mikono ya wanadamu, akaumba ndege, akaumba magari, akaumba vitu ambavyo vinaundwa kwa mikono ya wanadamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata idha stawaitum alayhi, mpaka mnapotulia mkaketi juu ya hivi vipando, qultum, mnafaa kusema subhana alladhi sakhkhara lana hadha, ametakasika Allah ambaye ametudhalilishia viumbe kama hivi. Ikiwa angalia basi, ikiwa itakuasi itakuwa vipi ikiwa wewe ni dereva wataka uende kulia, basi atakwenda kushoto. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka viumbe ambao ni vikubwa kama ngamia, kama farasi, viumbe vikubwa kama ndege, ni kuwa itapelekwa na mwanadamu na itawatii wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe akaweka kuwa vitii. Kwa mfano, ilikuwa kuna uwezo ya sehemu ambapo imetiwa lami ikamea nyasi, ama sehemu ambayo imeanzishwa barabara watu wakakanyaga nyasi zikasimama tena, ilikuwa kuna uwezo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye ameweka kuwa kadari yake Kuidhalilisha na kudhalilisha hii mimea na wanyama na viumbe vingine vyote vinadhalilika mbele ya mwanadamu. Hata nyoka, hata simba, ikiwa utamwendea moja kwa moja atakimbia, bali atakuvamia wakati wa kujitetea. Hata nyoka akimwona mwanadamu hukimbia kwanza, anapoona hana budi ndiye atakuvamia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwanadamu kuwa ndiye kiongozi wa viumbe vyote katika dunia hii. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa, ameumba viumbe, fasawa, akaviweka sawa, akaviongoza, akaipatia mila na tamaduni na katika misingi ya kimaisha. Kila mnyama ana namna ya kuishi kwake na anaishi kinyume na mnyama mwingine. Kwa hivyo wote wana umbile tofauti tofauti, na ndio maanake utakapoulizwa kuhusu, kwa mfano ukiulizwa kuhusu ng'ombe, inatakikana uisifu sifa ambazo zitamtoa katika mbuzi. Kama ni miguu minne anayo, kama ni maziwa anatoa, lakini tofauti ni kuwa ana ngapi? Ana matiti manne, huyu ana matiti mawili. Kwa hivyo ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kiumbe kinavyotakikana aviumbe na kwa faida zake ambazo ni mbalimbali na kwa hikma, na akaviongoza namna maisha yake. Walladhi qaddara fahada, na ambaye qaddara, amekadiria, amewaandikia watu maandiko yatakayowapata, na ameandika riziki za watu watakazozipata, akaandika vyeo vya watu watakavyovipata, akaandika qadar, kheri na shari zatoka kwake. Fahada, na akaongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu najdain, aka sisi tumemuongoza mwanadamu huyu tukamwelekeza kuna njia mbili katika maisha yake, imma shakiran wa imma kafuran, na ana khiari achague atakayochagua yeye. Imma atachagua uongofu akasilimu akawa na imani na yakini na akawa ataingia peponi. Hizi ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu amemuongoza mwanadamu, na akamuongoza akamwambia hiki ni kibaya, na akamkataza na akamkanya na akampa na khiari achague atakavyo yeye. Wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi katika taa, hamlazimishi mtu akamtii, wala hamlazimishi mtu akamwasi, bali mtu ana khiari, mwanadamu ana khiari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu sabila, kwa sisi tumemuonyesha na kumbainishia njia mbili, imma shakiran, imma atakuwa mwenye kushukuru katika hizi njia mbili, akifuata njia iliyo sawa atakuwa ni mwenye kushukuru, wa imma atachagua upotofu akawa ni kafuran, akawa atamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhi qaddara, na yeye ndiye aliandika maandiko yake, fahada, na akaongoza. Walladhi akhraja almar'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametoa malisho ya wanyama. Mar'a ni sehemu ya ra'i al-ghanam, sehemu ambayo unaweza kwenda ukawalisha, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, ama wanyama ambao wanalishwa na kupelekwa katika nyasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyotoa akaotesha hizi nyasi na miche na miti ambayo inaliwa na wanyama. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayetoa malisho ya wanyama. Faja'alahu ghuthaa, akaijalia ikawa ni ghuthaa, ni kuwa ikawa ni mabua meusi baada ya kuwa imekauka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uwezo ni kuwa wakati ambapo mimea inapomea inanawiri, akawa ni rangi ya grini, kijani ambayo kinapendeza. Thumma yasfarru, kisha inakuwa nini? Inageuka kuwa manjano, ikawa yelo, ikianza kunyauka, kisha yakauka mpaka ikageuka nyeusi, ahwa, ambayo mutafatita, Ambayo inakuwa ni nyeusi, ambayo ina nini, inasagika sagika. Baada ya kuwa mtu ulikuwa ni mzuri, baada ya kuwa miche ile ilikuwa ni mizuri, majani ya kijani ikageuka manjano, baada ya kugeuka manjano ikageuka meusi, ikawa haina maana yoyote. Ni kuwa mfano huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia na mfano wa maisha ya dunia, ni kuwa mtu anatokezea ni mtoto mdogo, sura nzuri, na akawa kijana na nguvu zake, akawa anafanya bidii na akajijenga, na baadaye anakuwa ni mzee, na baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mukhtari, na siku ya Kiyama ndio itakuwa ni malipo. Insha Allah tukomee hapa. Ikiwa mtu ana swali lolote katika yale tuliyosema, insha Allah tunaweza kumjibu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk.